A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba mjeledi wa pili, na tukiwa tunamsoma Saad ibn Muadh sahibu rayati al-ansari fi Badri, bwana mkubwa aliobeba bendera ya kundi la Ansar katika vita vya Badri. Kana Saad ibn Muadh, alikuwa Saad ibn Muadh yauma ahalla nuru nubuwa, siku ilipoangaza na kuchomoza nuru ya utume. Farisa, alikuwa ni shujaa min aazzi, katika walio bora watukufu, furusani, katika mashujaa Yathriba, katika mji wa Yathriba, nafaran, kwa kutoka na kusonga mbele. Wa a'lahum sultana, na alikuwa ni wajuu wao aliotukuka mno zaidi juu yao kwa nguvu. Sultana wakati mwingine tunaizungumza kama pawa, nguvu. Wa a'radhihim jaha, na mkubwa wao au mwingi wao wa mali. Jaha inaweza kuwa mwingi wa mali, cheo, nafasi, heshima. Wakana fi dharwa, na alikuwa kileleni kabisa katika watu wa juu. Min Bani Abdul Ashhali, katika fuko la Bani Ashhal. Wakana Banu Abdul Ashhal, na walikuwa wa Banu Ashhal fi dharwati min al-Aus, wako katika kilele cha juu kuliko Aus. Wakana fata al-Aus min al-Aus, katika kabila la Aus. Wakana fata al-Ausi, na alikuwa kijana wa Ausi wa sayyidaha, yastamiu ila akhbari da'iyati al-Makki, akisikia habari ya mlinganiaji wa kutoka Makka Musab bin Umair. Musab bin Umair, fala yu'iruha kathira min ihtimamihi. Sawa, hakuchukua umuhimu mkubwa katika jambo lake yule Musab bin Umair. Yani alikuwa hachukulii umuhimu mkubwa katika kulitegesha sikio kusikiliza habari anazozungumza yule bwana. Sawa, min ihtimami, katika kumpa umuhimu mambo anayozungumza yule bwana. Wa kana ya'lamu, alikuwa anajua annahu, kwamba yeye halla, amefikia fi dhiafa, katika ugeni, ibn khalatihi, wa mtoto wa nani? Khalatihi, mtoto wa nani? Kwa mamake mdogo, sivyo? Shangazi yake, sivyo? Khala si ndio anakuwa halo, mdogo wa mama, sivyo hivyo? Maana yake tukisema khalu ni mjomba, khala ni halo, mdogo wa mama, si ndio hivyo? Ammatun shangazi, dada wa kaka, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Saadi ibn Zurara, wa annahuma, na kwamba wao wawili yataawanani, wanasaidiana ala bathi, juu ya kueneza dawati, dawa ila dini aljadid, kwenye dini mpya, fi rubu'i Yathriba, katika pembe na maeneo mbalimbali ya pale Yathriba. Fala ya'taridhu Nini hapo kwangu imefutika?
Sabilahum.
Hakuna anayoingilia njia yao, riaya kwa kuchunga, lihaqin ibni khalatihi alayhi, haki na kuheshimu katika riaya, kuheshimu na kuchunga lihaqi, haki ibni ya mtoto khalatihi wa nani yake, halo yake, sivyo? Alaihi, juu yake. Wa bainama kana sayyidul Ausi, na muda alipokuwa bwana katika kabila la Ausi, yatajawalu, wakizunguka zunguka, fi dawahi diyari, nje ya miji, Bani Abdul Ashhali, katika fuko na koo ya Bani Abdul Ashhali, wa mahu Usaid ibn Hudair, na akiwa pamoja naye yuko naye Usaid ibn Hudair. Idh ghafla raa, akaona daiya almakiya, mlinganiaji wa Kimaka, wa mudhifahu, na mwenyeji wake, fi bustani qaribi min manazili qaumihi, katika bustani yuko karibu na miji ya watu wake, yastarihani fi dhilli nakhilihi, wakiwa wamestarehe katika kivuli cha mitende yake, wayastaqiyani, na wakinywa, min ma'i bi'rihi, kutokana na maji ya kisima chake. Wakad ijtama alaihima taifa, na wamewakusanyikia juu yao au pembezoni mwao kikundi, minal mu'minina, cha waumini, bidini aljadidi, walioamini dini hiyo mpya. Watafiqu, wakawa yasaluna, wakiwauliza Musaba wakimuuliza Musaba an yufaqihahum, wawafundishe wao fi dinillah, wa an yaqra'ahum shay'an min kitabillah, na asomee wao sehemu ka kitabu cha Allah. Fakabura dhalika ala sayyidi la Ausi, likawa ni jambo zito na kubwa juu ya bwana huyu katika kabila la Ausi. Wa azza alaihi, na ikawa ni tatizo kubwa juu yake, antablugha jur'a, kufikia ule ujasiri ibn khalatihi, wa mtoto wa halo yake, wa dhaifihi, na mwenyeji wake, haddan, katika kuruka mipaka. Jalahuma, ambao ujasiri ambao uliwafanya wao, yajharani, wadhihirishe bidini Muhammadin, dini ya mtume, fi uqrin darihi, katikati ya miji yao. Uqrin ni katikati hapo umeandika pia fi wasati baiti. Jamani, mbona mnamkorofisha huyo? Niko darasani huku ananifanyia kelele. We Haruna, mpeleke ndani kule. Wewe si ndio unamchokoza? Tuko wapi? Ah, hawa watoto wananivuruga. Faqala li Usaid ibn Hudhair, akasema kumwambia Usaid ibn Hudhair, la abalak. Tulisema la abalaka ni kalimatu tustamalu lidhami wal madhi, wa huna lidham. Hapa imetumika kwa dhamu. Sasa jambo baya kwa kweli ya Usaid. Intaliq ilayhima, em nenda kwa wa jamaa, wanzur ila hadha rajuli, ukamtizame huyu mtu almaki anojinasibisha na kutoka Maka, alladhi ata liyaiba dinana, ambaye amekuja kwa ajili ya kuaibisha dini yetu, wayantakiswa, na kuwadogosha, kuwashushia hadhi na heshima, min alihatina, miungu yetu, wayaftina, na kufitini, dhuafaana, wanyonge wetu. Fasjurhu, kamkemee, kamkalipie, an yaktariba, asisogee kabisa, min diyarina baada al-yawm, katika miji yetu baada ya leo. Thumma ardafa yaqul, kisha kaendelea kusema, walaula anna ibna Zurara huwa ibnu khalati, lau kama sio mtoto ibnu Zurara huwa ibnu khalati, naye ni mtoto wa khalo yangu, wa huwa minni, naye anatokana na mimi, haithu taalam, kwa namna unavyotambua, la kafaituka, ningekutosheleza dhalika, na hilo ningeenda mimi mwenyewe kumaliza. Wala kana li maahu mashanun akhar, Kungelikuwa kwangu mimi pamoja nao wawili jambo lingine kabisa. Akhadha Usaid ibn Hudhair harbatahu, Usaid ibn Hudhair akachukua mkuki wake. Watawajjaha nahwa Sa'd ibn Zurara, akaelekea upande wa Sa'd ibn Zurara wa sahibihi, na jamaa yake Mus'ab ibn Umair, hata waqafa alayhima, akasimama mbele yao. Fabtadarahu Mus'ab biwajhi talqi, akamgeuzia akamchapukia Mus'ab bin Umair biwajhi, kwa uso wake talqi uliokunjuka, wa kalimatihi layina, maneno yake malaini. Wa akhadha yad'uhu, akaanza kumlingania ila alislam, katika Uislamu. Hapa tunarudia, tumeshasoma hichi kisa zaidi ya mara tatu, lakini kwa namna nyingine nyingine. Watafika yaqra'u alayhi min ayi alquran, akaanza kumsomea baadhi ya aya za Quran. Ma yastalinu alquluba alqasiya, aya ambazo zinaulainisha moyo uliokuwa mgumu. Waistamilu, na kuuvuta, nufusa nafsi nafira, zenye kukimbia na kukataa. Hata ashraka wajhuhu, mpaka ukachomoza uso wake. Wambasatat asraruhu, na ukafunguka moyo wake. Wakala li Mus'ab, akasema kumwambia Mus'ab ibn Umair, ma a'dhaba hadha alkalama wa ma ahsana, yalioje matamu maneno haya na yalioje uzuri wake. Kaifa tasnauna, kwani hufanya nini nyie? Idha aradtum, mnapotaka antadkhulu, kuingia, fi hadha dini aljadidi, katika dini hii mpya. Qala, akasema taghtasilu wa tutahhiru thawbak, kazi ni moja, utaoga na utasafisha nguo zako. Thumma tashhadu shahadata alhaqi, kisha utashuhudia shahada ya haki. Watarkau rakataini lillah, taruku rakaa mbili kwa ajili ya Allah. Wa hadha almau minka qarib, na maji haya hapa kwa karibu yako. Faqama Usaidu ila almai min tawihi, akasimama Usaidi kwenda katika ile maji kwa muda ule ule. Faghtasala wa shahida shahadata alhaqi, akaoga na akashahidilia shahada ya haki. Waraka rakataini lillah. Thumma qala li Mus'ab, kisha akasema kumwambia Mus'ab, inna warai rajulan, hakika nyuma yangu kuna mtu, inittaba'akuma, ikiwa atakufuateni, lam yatakhallafu anhu ahadu min qaumihi, hakuna yote atakwenda kinyume katika jamaa zake. Wa usaursiluhu, nitamtuma, lakuma alana, kwenu nyinyi hivi sasa aje. Fahsina taatiya lahu, mfanyeni vizuri atapokuijieni. Ada Usaidun, sawa, ila nadi, alirudi Usaidi katika kijiwe alqaumi cha watu. Falamma raahu Saadu ibn Muadha muqbila, Saad ibn Muadh alipomwona jamaa yake anakuja, nadhara ile, alimtizama. Waqala, akasema, liman mahu, kuambia waliokuwa pamoja naye, ahlifu billahi, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, inna Usaida, hakika Usaidi, jaakum, amekujieni, bighairi alwajhi alladhi dhahaba bih, na uso tofauti na ule aliondoka nao hapa. Thumma iltafata ilayhi waqala, kisha akamgeukia akamwambia, ma faalta ya Usaid, umefanya nini? Qala, akasema, kalimatu rajulaini fa wallahi kallamtu rajulaini, nimeongea na wale wajamaa wawili, fa wallahi ma raaitu bihima ba'sa, sijaonapo kwao tatizo. Fanahadha Saad bin Muadh mughdaba, akanyanyuka Saad bin Muadh ikiwa ni mwenye kukasirika. Wa akhadha alharbata min yadi Usaidi, akachukua ule ule mkuki uliokuwa katika mkono wa Usaid. Waqala, akasema, wallahi ma araka aghnaita, shami sijaona umefanya chochote. Wala in dama al-amru, ikiwa litadum jambo hili, ala hadhihi hali, katika hali hii, la ajidannahuma ghada, tutawakuta hao jamaa kesho, fi dari, katika nyumba yangu ya diwani, wakilingania zauji, mke wangu, auladi na watoto wangu, ila tarki dini, juu ya kuacha dini yangu, wa dini abai, na dini ya wazazi wangu, ajdadi na mababu zangu. Tawajjaha Saad bin Muadh ila haithu yajlisu Musabun, akaelekea Saad mahala anapokaa Musab bin Umair wa sahibahu, na jamaa yake. Falamma raauhu ibn khalati, pindi alipomwona mwana wa halo yake Saad bin Zurara mukbila anakuja, qala li Musab, alisema kumwambia Musab, ai Musab, laqad jaaka wallahi sayyidu qaumi, amekuijia bwana wa watu wake. Wa innahu, na hakika in yattaba'aka, ikiwa atakufata, la yatakhallaf, hatobaki, hatokhalifu anka, kwa kweli, minhu, miongoni mwao, ahadu yoyote.
Fandhur madha anta fa'il, tizama utafanya nini. Fama in balaghahuma Sa'dun, pindi alipowafikia Saadu, waqafa alaihim, akasimama mbele yao, hatta tajaha ila ibn khalatihi, kama amemwelekea mwana wa halo yake, wa badarahu qaila, akamchapkia haraka kumwambia, ya aba Umama, ama wallahi laula baini wa bainaka min alqaraba, na kuapia Mwenyezi Mungu, lau kama si baina yangu mimi na wewe ukaribu, ma tuimta hadha minni ataghshana fi diyarina bima nakrahu, yani mnaingiza katika miji yetu yale ambayo tunayachukia. Ma tuimta, yani usingepata tamaa hadha, jambo hili mimi kutokana na mimi. Fabadarahu Musab ibn Umair biwajhi talq, akamgeukia haraka akamchapikia Musab ibn Umair kwa uso wake ulio mkujufu, wa kalimatihi alhulwa, na maneno yake matamu. Waqala, akasema, ala taqudu fatasma, je, hivi hukae ukasikia? Fa in radita ma naquluhu, ikiwa utaridhika kwa yale tunayasema, waraghibta fina, kuyapenda, qabilta da'watana, utapokea ulinganio wetu. Wa in karahtahu, ikiwa utayachukia, tahawalna anka saa, tutakuhama na tutakuacha muda huu. Fastalana hadha alkalam, yakamfanya alainike maneno haya qalba Saadi, moyo wa Saad. Waqala, akasema, wallahi ansafta, wallahi umefanya insafu. Hati ma indak, leta hayo ulionayo. Fantalaka Musab faaradha alislama, aliondoka Musab na kutangaza Uislam ala Saad bin Muadh ahsana ma yakun, kwa uzuri mno unavyotakikana, al-abdu kufikishwa. Wa qaraa alayhi min alquran, na kamsomea juu yake Qur'ani, ma khasha lahu qalbuhu, ambao ulinyenyekea moyo wake, ulinyenyekeza, ulifanya moyo wake unyenyekee. Watma'annat ilayhi jawarihu, na kutulizana viungo vyake. Wathabahat maahu ruhuhu, na roho ikatasbihi pamoja naye. Fama labitha an qala li Musab, hakuchukua muda alisema kumwambia Musab bin Umair, kaifa yasnau man arada ad-dukhula fi hadha alkhair, watu hufanya nini kwa wenye kutaka kuingia katika khairi hii? Wallahi ma samitu kalama abarra wala akrama min hadha alkalami, sijapatapo kusikia maneno bora wala ya wema zaidi wala matukufu zaidi kuliko maneno haya. Walam yabraha sayyidul ausi makanahu, hakutoka bwana wa kabila la Ausi sehemu yake, illa baada an a'lana kalimata alhaqi, ila baada ya kutangaza kalima ya haki. Wandhamma ila rakbi liman, na kujichanganya au kuingia katika msafara wa kikosi cha walioamini. Akhadha Saad bin Muadhi harbatahu, akachukua Saad bin Muadhi mkuki wake. Waada, na akarejea adrajahu, alipotoka, ila nadi qaumi, katika grupu au kijiwe cha watu wake. Walamma raahu muqbila, pindi alipomwona anakuja, qalu, wakasema tena, nahlifu billahi, tunakuwapieni Mwenyezi Mungu, laqad raja ilaykum, jamaa amekurejeeni, Saadu bighairi alwajhi alladhi dhahaba bih, na uso ambao nje ya ule aliondoka nao hapa. Falamma balagha nadia, alipofika kwenye kijiwe, qala, akasema, ya bani Abdi Shams, kaifa ta'lamuna amri fikum, kaifa ta'lamuna, vipi mnatambua amri jambo langu, fikum, kwenu nyinyi. Qalu, akasema, sayyiduna, wewe ni bwana wetu, haka wa kweli kabisa, wa afdaluna ra'yan, na mbora wetu kwa maoni na rai, wa akmaluna aqlan, na mkamilifu wetu kwa akili. Qala, akasema, fa inna kalama rijalikum, hakika maneno ya watu wenu, wa nisaikum, na wake zenu, alaykum haram. Fa inna kalama rijalikum, hakika mazungumzo kuzungumza na wanaume zenu, wa nisaikum, na wake zenu, alaykum haram, hata tu'minu billahi wa rasulih sallallahu alaihi wasallam, mpaka mumwamini Mungu na mtume. Fama amsa fi diyari bani Abdul Ashhal, haikufika jioni katika majumba ya Bani Ashhal, rajulun wala mraa, mwanaume wala mwanamke, illa muslima, isipokuwa alikuwa amekuwa Waislamu au muslimata, amekuwa muislamu mwanamke. Wa mundu dhalika, tokea zamani, mundu dhalika leo, tokea siku hiyo, intakala Musab ibn Umair, alihama Musab ibn Umair awwalun mubashiri bilislam, mtoa bishara wa mwanzo katika Uislamu, ila manzili Sayyid al-Aus, kutoka katika nyumba ya bwana katika kabila la Aus, Saad ibn Muadh.
Watakhadha baitahu mawila lidawa, na akafanya nyumba yake kuwa ndiyo mkusanyikio wa dawa. Kwa alihamia hapo kwa Saad bin Aus Said au Saad bin Muadh. Hata lam tabqa daru min duri al-ansar, ikafikia ikubakia nyumba miongoni mwa nyumba za Ansar, illa wa fiha rijalun muslimuna, isipokuwa ndani yake kuna watu Waislamu, wa nisaa'un muslimat, na wanawake Waislamu. Wa bidhalika futihat abwabu Yathriba, kwa ajili hiyo ilifunguka milango ya Yathriba fi wujuhi almuhajirin, katika nyuso na waheshimiwa katika waliohama min Maka, kutoka Maka. Watafiqu yatawafaduna, wakaanza kuwapokea, yatawafaduna alaiha, wanauendea mji huo ugeni, jamaatin, kwa makundi kwa makundi, wa furada, na mmoja mmoja. Wayajiduna fi rihabiha, na wanakuta katika upana wake wa viwanja wake, alhimayat wal amni, yani himaya, kinga na amani. Laqad kana islamu Saad ibn Muadh khaira lilislam, ilikuwa kuslimu kwa Saad ibn Muadh ni bora katika Uislamu, wa barakata na baraka ala almuslimina, kwa Uislamu pia. Wakana lahu min jalili mawaqifin, na alikuwa ana yeye matukufu katika matukio, fi nusrati da'wa, katika kunusuru dawa, mambo ambayo mala nafsa rasuli karim, yalijaza nafsi ya mtume mtukufu, hubba lahu wa ijaba bih, kwa kumpenda na yani ile kujifakharisha naye. Fa fi yaumi Badrin, katika vita vya Badr, hina kharaja rasulu sallama, pindi alipotoka mtume liitiradhi il Quraish, kwa ajili ya kuukabili na kuzuia msafara wa chakula, msafara wa biashara wa Makuraish. Ma labitha an wajada nafsahu, hakuchukua muda akaikuta nafsi yake mtume fi mawqifin harijin, katika mazingira magumu. Dhalika, jambo hilo, anna almuslimina, ni kwamba Waislamu, ma kharaju, hawakutoka ma nabii sallama, pamoja na mtume, illa liistilai, isipokuwa ni kudhibiti, ala kafila, juu ya msafara wenye kurejea kutoka Sham. La yazidu adadu humatiha, hauzidi idadi ya walinzi wa msafara huo, ala 40 rajulan, watu 40. Thumma tahawala al-amr faj'ah, kisha lilibadilika jambo ghafla, ila mujabahati maa jeshi lajibi, kwenda kwenye mapambano ya jeshi kubwa. Lajibi tumeshasoma lenye watu wengi. Yaquduhu linadun wa tuthiru al-ahqad, likiongozwa na jeuri na kuamsha chuki, waidfau tahaddi, na likisukumwa na kuhimizwa na ile challenge, mapambano. Walam yakun ma rasulil karim sallama, na hakuwa mtume rehma na amani illa 317 rajula, isipokuwa mtume alikuwa na watu 317 au 319 au 313 kwa riwaya tofauti tofauti. Wakana alayhi an yattakhidha alqarara alhasima, ilikuwa ni juu yake mtume kuchukua uamuzi wa kumaliza kabisa. Fa imma an yauda ila almadina, ima wao warudi Madina, tarika jeshi almushrikina, waliache jeshi la wakiwa ni kuliacha jeshi la washirikina, ya jusu likizunguka khilala diyari, katikati ya majumba na miji, wayubahi na kujigamba, biquwati, kwa nguvu zake, amama alqabaili dhariba, amama alqabaili, mbele ya makabila, dharibata baina Makka wal Madina, ni kupita pita na kwenda baina ya Makka au mwenye kuishi, dhariba ni kuishi, inaweza kuwa baina Makka wal Madina au ni kupita sawa, inaweza kuwa almuqima kwa maana dhariba kuweka makazi, ni kutembea huku na kule, yote na wa imma an yunazila jaisha almushrikina kabira bijeishihi saghira, ama wapambane. Wa imma an yunazila, ama wapambane jeshi almushrikina alkabir, jeshi la washirikina lilokubwa, bijeishihi saghira, kwa jeshi lake dogo la watu 313, wenyewe walikuwa zaidi ya watu 1000 kule. Wakana hadha alqararu, na ilikuwa maamuzi haya yatawakafu, yanahitajia ala mawqifi alansari, msimamo wa Ansari. Dhalika, hilo ni kwamba lianna julla jaishihi, wengi katika jeshi lake mtume, minhum, wanatokana na Ansari. Wa humu alladhina, nao ndo wale ambao sayahmiluna ibaa, watabeba jukumu maraka la vita, ala kawahilihim, juu ya mabega yao. Thumma innahum, kisha wao, hina bayau rasula sallama, ni pindi walipombai mtume fil aqabati thania, katika akaba ya pili. Taahadu lahu, walimwahidi bihimayatihi, kumlinda, mimma yahmuna, kwa vile wanavyolinda, minhu anfusahum, wao wenyewe kutokana na wao nafsi zao, wa abnao, na watoto wao, wa ahlihim, na jamaa zao. Walam yaiduhu, lakini hawakumwahidi bilqitali, kupambana mao pamoja naye, kharija diyarihim, nje ya miji yao. Inda dhalika, wakati huo, waqafa Saad bin Muadh, alisimama Saad bin Muadh, wa alana, akatangaza, fi kalimati hasima, neno lenye uamuzi, hazima, gumu, lenye ushujaa, azma al-ansar ala khawdhi al-ma'araka, wakaamua Ansari juu ya kuingia katika mapambano ma Rasulillah, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema Saad bin Muadh, ya Rasulullah, laqad amanna bik, sisi tumekuamini, wasaddaqnaka, na tumekusadikisha, wa atainaka uhudana, tumekupa ahadi zetu sisi, wa mawathiqana, na mithaq, ala sami wa taa, juu ya kusikia na kutii amri utayoisema sallallahu alaihi wasallam. Famdhi, nenda, ya Rasulullah, lima aradta, kwa ule atakayo. Fawalladhi ba'athaka bilhaqqi, tunamwapelea ambaye alikutumiliza wewe kwa haki, lau ista'radta, lau utaingia bina nasi hadha albahr, katika bahari hii, la khudnahu ma'aka, tutaingia pamoja na wewe. Inna Rasulallah, inna ya Rasulullah, kisha sisi mtume, la subrun fil harbi, ni wavumilivu mno katika vita, suduqun inda liqai, wa kweli mno wakati wa kupambana na maadui. Walaalla Allah, na huenda Allah yurika minna, atakuonesha kupitia sisi ma ambayo taqarru bihi ainuka, yatautuliza macho yako au moyo wako. Fasurra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhalika, mtume alifurahishwa kwa hilo, ashadda sururi, furaha iliyokuwa kubwa, wa adhamahu, na kubwa yake mno. Wa aqada rayat al-ansari, akafunga bendera ansari li Saad, kwa Saad bin Muadha, wa raya al-muhajirin li Ali bin Abi Talib, na bendera upande wa muhajiri kupa Ali bin Abi Talib. Wa fi yaumi al-Khandaq, na katika vita vya Khandaq, kana li Saad mawqifu mashhud, alikuwa Saad ana tukio lenye kushuhudiwa. Dhalika nalo anna nabiyya, ni kwamba mtume alayhi salatu wasalam, hina raa shiddata wata'ati al-ahzab, pindi alipoona ukali wa kishindo kikubwa cha wale makundi waliokusanyika, ala ahli al-Madina, kwa watu wa Madina, arada an yukhaffifa anhum, alitaka kuwafanyia takhfif, kuwapunguzia. Fafawadha, akaendesha mazungumzo ya ana kwa ana, qada Ghatfan, na wale makamanda wa Ghatfan, ala itaihim, juu ya awape wao thuluthu thimari almadina, thuluthu ya matunda ya Madina, idha taraku qitala almuslimina, watapoacha kupambana na Uislamu. Faradhu bidhalika, wakaridhia kwa hilo. Falamma arafa Saad bin Muadh, pindi alipotambua Saad bin Muadh ma yaduru, yanayoendelea mazungumzo baina ya Rasulil Karim wa Ghatfan, baina ya mtume na watu wa Ghatfan, aqbala ala nabii, alimwendea mtume alayhi salatu wasalam, waqala, akasema, ahadha amrun tuhibbuhu, je, hili ni jambo ulipendalo? Fanasnauhu laka, fanasnauhu, tulifanye laka kwa niaba yako. Am shay'un amaraka Allahu bih, au ni jambo ambalo Mola wako amekuamrisha. Fanasmau wa nutii, tusikie na kutii. Am huwa amrun tasnau lana, au ni jambo tu hili umeamua kulifanya kwa ajili yetu sisi, litukhaffifa anna, kwa ajili ya kutupunguzia sisi ukali wa vita. Faqala alayhi salam, tulisoma katika Nurul Yaqini Alisema Mtume, bal huwa amrun asnauhu lakum, ili ni jambo nimelifanya kwa ajili yenu nyinyi. Wa wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, ma sanatuhu illa liannani raaitu al-araba, sikufanya hivyo isipokuwa kwa kuwa nimeona Waarabu qad ramatukum an yadin wahida, wamekutokeeni kukuijieni kutokana na mkono wao mmoja, yani wameungana. Faqala lahu Sa'd bin Muadh, Sa'd bin Muadh akamwambia Mtume, ya Rasulullah, wallahi tunamwapa Mungu, laqad kunna nahnu, tulikuwa sisi, wa haulai alqaumu, na hawa jamaa, ala shirki billah, wote tuko katika ushirikina, wa ibadati al-awthan, tukiabudu miungu. Fama tamiu, hawakuwa na matumaini, ayanalu minna, kupata kutoka kwetu, thamaratan, tunda hata moja, illa bishirai, isipokuwa kwa kununua, au qiran, au kwa chakula.
Ikramu dhaif, cha kukaribisha wageni. Wa hina akramana Allahu bilislam, pindi Mwenyezi Mungu amepotukuza sisi kwa Uislamu, wa azzana bik, na ametufanya watukufu kupitia wewe, nutihim, tuwape min amwalina, kwa mali zetu. Wallahi ya Rasulullah, ma nutihim illa saifa, hatuwapi tende hapa, tunawapa upanga. Hata yahkuma Allahu bainana wa bainahum, mpaka Mwenyezi Mungu atahukumu baina yetu sisi na wao. Wa huwa khairul hakimin, ni mbora kuhukumu. Fasura Rasulul Karim, Mtume alifurahishwa mno bimaqalati Saadi, kwa maneno ya Saadi, wa sarafa al-amru, na jambo likapita. Wa fi yaumi al-khandaq, katika vitu vya Khandaq, hadha usiba Saad bisam, huyu hapa amepatwa Saadi na mkuki, qata akhalahu, mkuki ambao mshale ambao ulikata mshipa wake wa mkono. Mnakumbuka tulisema akhala ni nini hapa, ambao ni mshipa ambao wa damu haikatiki hapa. Sasa vuja damu sana. Wa auradahu mawarid almaut, ukamfikisha mahala pa kufa. Wa fi makana fata alislam Saad ibn Muadh yuhtadhar, wakati Saad ibn Muadh yuko katika sakaratul maut, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadau ra'sahu, alikuwa akiweka kichwa chake fi hijri, katika mapaja yake, wayusajihi, na akimfunikiza bithaubi abyadha, kwa nguo nyeupe, wa yanzuru ilaihi, na akimtizama fi lawa wa huzni, kwa mapenzi makali na huzuni, wa yakulu, akisema Allahumma inna Saada jahada fi sabilik, hakika Saada amepigana katika njia yako, wasaddaka rasulaka, na amemsadikisha mtume wako, waqadha alladhi alayhi, na ametekeleza lililo juu yake, fataqabbal ruhahu bikhairi, kubali ipokee roho yake kwa khairi, ma taqabbalta bihi ruha, yale kwa yale ambayo unaweza kubali na kuzipokea roho. Fambasat asariru Saad, ikafunguka moyo wa Saad, wa huwa yualiju sakaratil maut, na yeye akiwa yuko nao anazingirwa na ile sakaratul mauti inamuingia. Wafataha ainai, akafungua macho yake, waqala salamu alayka ya Rasulallah, ama inni ashhadu annaka la rasulullah. Thumma fadat ruhuhu tahira, kisha roho yake ikatoka iliyo safi kabisa. Tunamwomba sisi Allah atupe mwisho mwema, tufariki tukiwa tunamtaja mtume na kumtaja Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu.